Mtu wa Mungu, bila kujalisha nguvu ya walio nyuma yako, ulio pamoja nao, ama wanaokutuma ama waliokuajiri, wewe jua tu jambo moja kubwa, hautaishi milele. Lakini klipu hii nataka kutoa tahadhari kwa mtu yoyote unayeagiza au unayetekeleza amri ya kuteswa kwangu, kuhangaishwa kwangu mahakamani na kwenye mapolisi na pengine yajayo huko mbele yanayohusiana na magereza na vitu kadha wa kadha, ama kunikebei. Unayekuwa umepewa kazi maalum ya kunikebei, kunitesa, kunihangaisha, ikiwa ni kama ni njia ya aidha kutengeneza propaganda itakayohalalisha niteswe zaidi au niuawe kama alivyouawa mwanangu, ama ni propaganda ya kwamba kwa njia hii tutamchosha. Nikujulishe kwamba uwe na tahadhari sana unapofanya hicho unachokifanya. Uwe na tahadhari sana. Katika yote haya niliyopitia, wako watu ambao wamekuwa wazi kabisa kwamba wako tayari kuhangaikia cheo na kazi wanayotaka kuwa nayo ama walio nayo. Wako ambao wanaona ile kazi yao walio nayo au ile wanayoitaka ni ya maana sana, ni ya thamani sana. Kwa hiyo yeye anachoangalia tu kaagizwa atekeleze nini, na analifanya kwa uaminifu mkubwa. Ananionyesha dharau kubwa sana, dharau kubwa sana na namna nyingi sana mbaya. Lakini wako ambao kwa nadra wamekuwa na tahadhari kwamba lakini huyu pengine ni mchungaji wa mchungaji wangu, pengine ni mchungaji wa bosi wangu. Mimi nikwambie, mimi sio kibaka, mimi sio kibaka. Na katika yote niliyozungumza, hakuna niliyozungumza kwa sababu nimechanganyikiwa. Mimi sio kibaka. Kwa hiyo utakapokuwa unanitreat, utakapokuwa unaongea na mimi, utakapokuwa unaagiza na kuamua chochote unachoamua, we jua tu mimi sio kibaka, sio kibaka. Nafasi yoyote, uwe ni askari, uwe ni hakimu, uwe ni mkuu wa wilaya, uwe ni mkuu wa mkoa, uwe ni waziri, na nafasi yoyote ulionayo, iwe ni wewe unayeamua moja kwa moja, iwe utakuwa unaagizwa ukafanye nini, jua tu mimi sio kibaka. Jua tu mimi sio kibaka. Na mimi aidha naweza nikawa mchungaji wa mchungaji wako, kama kuna mchungaji unamheshimu. Kipande kikubwa cha hawa unaojua wahubiri wanafahamu kabisa ya kwamba mimi ni moja kati ya mwanadamu mwenye nia safi, nia njema, nia ya kweli, na wengi huniheshimu. Kwa hiyo kama unamheshimu mchungaji wako, kuna mchungaji unamheshimu, ni neno la Mungu kabisa kabisa. Mimi uniheshimu, usinitreat kama kibaka, sio mwizi, sio kichaa. Usinitreat kama kibaka, hebu nichukulie kama unavyoweza ukamchukulia mchungaji wako, kwani mchungaji wako inawezekana mimi ananiona kuwa ni mchungaji wake, kwa sababu uzito wa mtu sio kundi gani analoliongoza. Uzito wa mtu ni usahihi kiasi gani ama haki kiasi gani alionayo. Narudia tena, uzito wa mtu sio ana kundi gani analoliongoza na watu wengi kiasi gani. Hao wenye watu wengi kwa sehemu kubwa, fuatilia ikawafuatilia kwa kina kabisa, wanakwambia Mbarikiwa ni masihi wa Mungu, kwa sababu usahihi wa mtu ni si wingi wa kundi analoongoza, bali heshima ya mtu, thamani ya mtu sio ukubwa wa kundi analoliongoza, bali ni usahihi wa anachokifanya. Lakini kama pengine wewe huna mchungaji na Unajichunga mwenyewe, unachungwa na Roho. Lakini pengine una wazazi. Wazazi wako huenda wana mchungaji, na huenda mchungaji wa wazazi wako utamheshimu, kwa sababu wazazi wako wanamheshimu, ili ulinde heshima ya wazazi wako, na kujulisha kabisa kwamba huenda yule mchungaji wa wazazi wako, mimi kwake ni mchungaji wake, ama ananiheshimu, ananiona ni moja kati ya watu sahihi sana, wenye thamani sana moyoni mwake. Ama inawezekana nafasi uliopo sio ya juu kabisa kwenye nchi ama duniani. Huenda kuna bosi wako, huenda kuna bosi wako, mimi ananiona kama mchungaji wake, mimi ananiona kama mchungaji wake. Nasema haya kama mizaa fulani, kama mizaa, lakini achilia mbali yawe hivyo. Inawezekana mimi ananiona kama mchungaji wake. Tahadhari ni kwamba huyo mchungaji wa mama yako, huyo mchungaji wako, huyo mchungaji wa bosi wako, ikiwa ananiheshimu mimi, basi inawezekana anaweza akaja kufanya namna yoyote kumwagiza mamako ama bosi wako ama baadhi ya watu walio juu yako, kuwaagiza waamue vizuri kwa habari ya maisha yangu. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Nakupa tahadhari hiyo, nakupa tahadhari. Inawezekana umepewa kazi ya kunikebei, kunichosha, kuniangaisha, kile unachoita kunichosha, kunitesa ama kuniua kwa namna yoyote. Ila wewe jua, mimi si miongoni mwa wale wahubiri mangumashi uliowahi kuwaona tangu dunia kuwepo ama sasa. Mimi ni mhubiri ambaye nimenyoka kabisa, nimenyoka. Na hata vijana ambao kwa sehemu kubwa najua mmefanywa machawa, mmefanyika machawa kwa tafsiri ovu ya maandiko, lakini wengine ni dhahiri kabisa ni kazi maalum munayoifanya, kwa sababu wa kazi maalum huwa mnajulikana tu, comment yenu ni aina moja. Yaani mnaokuwa wa kazi maalum mnajulikana tu. Lakini kwambie, huna haki, huna hadhi ya kunitukana. Alafu mimi si moja kati ya wahubiri ninayeweza kuchafuka. Mimi utafanya propaganda ya kuniua au kunitesa, sio kunichafua. Kuna kijana mmoja akasema, mimi nakujua, tumekufuatilia, tumetuma wachunguzi hapo, tunakujua ndani nje, tutakuumbua, tutakuchafua. Nikasema nilitaka kukublock baada ya kuona uko kwa kazi maalum, nilitaka kukublock kwa kumesema utaniumbua, ningetamani nisikublock ili uniumbue. Mimi aliwahi kuja DSO, aliwahi kusali kanisani zaidi ya miezi 4-6 hivi, zaidi ya miezi 4-6 hivi, 2012 2013 pale katikati pale aliwahi kusali pale kanisani wakati tuko saa 2013 14 hivi, aliwahi kusali pale kanisani. Mwisho wa siku kuna vitu ambavyo niliona, nilienda kumhoja, anasema walikutuma? Kama walikutuma umetoka na result gani? Alisema hapana, wewe si level ya mimi kutumwa mtu kama mimi, ila pamoja na hayo nilichogundua wewe ni mtu ambaye huna hila yoyote, ni mtu ambaye umenyooka tu na yale ambayo ni ya haki, na uwezi ukapindishwa na mtu wa aina yoyote na kitisho cha aina yoyote na mengine mengi. Wewe ni mtu wa haki, umeokoka na unahubiri wokovu. Moyo wangu mimi ni wa aina hiyo. Unaweza ukasema sasa umeacha kuhubiri injili ya zamani. Injili tangu ufiwe na mtoto wako umeacha kuhubiri injili ya zamani. Haya, huyo aliyeua mtoto wangu alisema sihubiri injili na pambana na mamlaka. Hiyo unayoita ya zamani wewe aliita sio injili. Wewe zamani ni ya lini? Mimi nikwambie tu, Huna hadhi ya kunitukana, huna hadhi, huna haki ya kunitukana kwa sababu zozote. We jua cheo, vipesa kidogo utakavyopewa kwa kazi hiyo maalum ya kujaribu kunitukana, kunichafua kwenyewe huwezi. Mimi siwezi kuchafuka, sijawahi kuishi maisha ya aina yoyote ya hila au ya ujanja au ya kusudi lolote ovu. Kizazi hiki na nyakati hizi, kuna watu wamesema tukipiga simu kwa simu ya kawaida wanaturekodi, tupige kwa WhatsApp. Sio mimi, mimi napiga kwa simu ya kawaida, rekodi chochote. Mimi tuma mtu awepo kwenye mjadala wa aina yoyote, lolote ninalolizungumza naweza kulizungumza mahali pengine popote, kwa sababu sijajaza hila ndani ya moyo wangu kwa habari ya mwanadamu mwingine yoyote. Mimi ni mhubiri ninayehubiri na kuhamasisha watu kutenda mema. Mimi mwenyewe huwezi ukanishuhudia dhambi na kosa kwamba nani niwahi kumtendea baya gani. Mimi mnachonichukia, mimi ni mhubiri naye ninayesema uovu kwa jina la uovu, kwa rangi ya uovu. Halafu pia mnakuwa na maneno, unatukana matusi. Punguza ukali wa maneno. Nyie watu wanaokuwa na maneno laini na mepesi ni wale waovu wenzenu. Hao wahubiri mnaosema wana maneno ya hekima, hekima sio hiyo. Mnaosema wana maneno mepesi ni hao waovu wenzenu. Mtu ambaye yeye mwenyewe ni wa haki, maneno yake yana nuru, yana nguvu ya Mungu, yana uwezo wa Mungu nyuma yake. Kwa hiyo automatically utajua kabisa kwamba maneno ni makali. Kama ni maneno mnayosema sijui sasa tunatukana matusi, unasema chawa. Yesu aliwahi kumuita Herode mbweha, Petro alimuita shetani, Mafarisayo na wakuu wa makuhani alioita majoka, wana wa majoka, wanafiki. Hayo maneno ni makali kuliko Yesu. Hapa katika Mathayo 7 mstari wa 28 anasema, ikawa Yesu alipoyamaliza maneno ya hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mwenye amri, bali kama mwenye amri, wala si kama waandishi wao ama wachungaji wao ama maaskofu wao. Mtu hao wanaosema tu maneno ambayo mnajua ni toa hekima, hao ni waovu wenzenu. Mtu ambaye anakuwa amenyoka, maisha yake yako safi, hana hila juu ya mwanadamu yoyote, hawezi kutumia maneno hayo ya kikahaba, ya kutongozea makahaba, ya kununulia makahaba. Huna hadhi, huna haki ya kunitukana, huna haki ya kutekeleza amri yoyote ya kuninyanyasa, ya kuniangaisha, ya kunidharau, ya kuonekana ni kama unanishusha kwamba wewe si wa aina hiyo. I'm telling you my dear sister or brother, kwamba inawezekana mchungaji wa bosi wako, mimi kwake ni mchungaji. Mimi kwake aidha ataniita mchungaji mwenzie, ama ataniita mchungaji wake, ama ananiona kama baba yake, ama ananiona tu kama mmoja kati ya watu wenye haki. Anaweza akaja kuongea na huyo bosi wako akafafanua uhalisia wa mimi ni nani, na huenda bosi wako akaja kuamua vibaya juu ya maisha yako. Hii nakwambia hesabu ya kawaida kabisa, ya kawaida kabisa. Inawezekana mchungaji wa wazazi wako, inawezekana kwake mimi ni mchungaji wake, ama ni mchungaji mwenzake, ama ni mmoja kati ya watu anaowajua mimi ni mwenye haki. Na kuthibitishia kijana, na kuthibitishia kwa nafasi yoyote ulionayo, panda nafasi, pata cheo, pigania kupata kazi kupitia kibaka yoyote, mwizi yoyote, mwanasiasa yoyote, muhuni yoyote atakayejiita nabii, atakayeitwa mtume, atakayeitwa askofu, atakayeitwa mchungaji. Lakini nakwambia kwa habari ya mimi kuitumia ama kujaribu kuifanya kuwa ni ngazi, kuifanya kuwa ni ngazi ya wewe kujulikana unafanya kazi vizuri, kwa namna unaweza kunihangaisha, unaweza kuniumiza. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Na hata wewe unayeagiza, inawezekana sasa ndo pengine ndo cheni ya juu kabisa ya kuagiza utekelezaji wa mauaji, wa Wa mateso. Nikwambie, cheni yako si ngumu kihivyo, si ngumu kihivyo, na naamini kabisa uhalali na jeuri ya cheni yenu ni kwamba sasa pengine miungu, mashetani, wazungu, hayo ndiyo wanayoyataka muyatekeleze na muyasimamie maumivu ya watu wenu, hasa walio kinyume cha uovu na maovu. Lakini kwa mtini jifunzeni, cheni yenu si ngumu kihivyo. Mungu yuko, Mungu yuko. Angalieni baadhi ya tumatukio tunatoendelea. Angalieni tumatukio hutu. Kwa mtini jifunzeni, cheni yenu si ngumu kihivyo. Mungu yupo, Mungu yupo, mlipa kisasi yupo. Mi ninachosema tusitumie njia hii kwa sababu tu ya kakazi unakotaka kupata, kacheo unakotaka kupata, ama viposho unavyoweza kuvipata aidha kwa wazungu ama kwa hao wanaoitwa wakubwa wako. Usiingie kwenye ushetani wa kumtesa Mwafrika mwenzako, lakini hasa mimi mtu wa Mungu mwenye haki. Usiingie, wameshafanikisha, wewe usiingie. Wameshanitesa mpaka hapa, wameshaniumiza, usiingie, usidandie na kusii, usiingie. Sina kosa, sina hatia, sina hatia. Hayo maneno ambayo wewe utayaita matusi, utayaita makali, wako watu yanawachisha kuvuta bangi, yanawachisha ukahaba, yanawachisha kujichua. Ni maneno yayo hayo yanayotumika. Nikwambieje? Naona Mary Sejere pale, ripoti ITV, ripoti Channel 10 na vyombo kadha wa kadha. Kasema niwahi kuambia kwamba nchi ya Tanzania kwa mambo yalivyo, serikali hii na wakati huu, watu watauawa kuliko wakati mwingine wote, kwa sababu ya nguvu inayotumika, kwa sababu ya nguvu inayotumika kuwaziba wanaolalamika. Wanaolalamika wanazibwa kwa nguvu kubwa sana. Vyombo vya habari, vyama vya siasa, vingine kwa kipande kikubwa ni kama vimeupiga mwingi, vimelamba asali ya kutosha. Kwa hiyo malalamiko ya aina yoyote lazima yawe na masilahi kwa wazungu ama yawe na masilahi kwa vyama. Yale binafsi yanapuuzwa na kuangaliwa kwa mbali. Lakini niwaambie, njia hiyo sio sawa. Njooni tuzungumze, njooni tuwekane sawa. Njia hiyo si sawa. Hakuna marefu yasiyo na ncha, hakuna cheni isiyokutana mazingira ambayo yaweza kukatika vibaya. Kwa mtini jifunzeni. Ila pointi kubwa inayozungumza hapa, tafuta kupanda cheo, tafuta kupata posho, tafuta kubaki salama kwenye kazi uliopo. Kamtriti kibaka yoyote, muhuni yoyote. Mimi sio miongoni mwa vibaka hao. Huenda kesho na kesho kutwa utarudi kusema, mchungaji samehe, mchungaji hatujioni, hatukujiona, ilikuwa tu tunaagizwa, ilikuwa tunalazimishwa. Unajua wewe samehe 7 mara 70. Kumbuka wimbo Noa Noa fungua mlango. Tasema mbarikiwa, lakini tasema si mimi niliyefunga mlango. Mlango wa rehema ni tuzungumze sasa. Acha kunitukana, acha kutumika kunihangaisha, aidha polisi ama mahakamani, ama utakapofikia hatua hiyo ya magereza, ama kunifungulia fungulia vikesi vya ajabu ajabu. Sina hatia, sina kosa, sina kosa lipaswalo kuenda polisi, kuenda mahakamani, kuenda magereza. Sina kosa hilo, sina, sina, sina. Unavuna dhambi ya bure. Sina kosa la linalohalalisha unitukane. Sina kosa linalohalalisha unitukane. Unavuna dhambi bure, unavuna dhambi bure, unavuna dhambi bure. Maneno yote ninayotumia ni mepesi kuliko maneno ambayo watu wa Mungu waliyatumia. Paulo anamwambia Kefa anastahili hukumu, anastahili makofi. Paulo anasema katika Wagalatia 1, sema atakayehubiri injili nyingine kinyume cha injili hii Awe malaika au sisi, alaaniwe. Ujua anatumia lugha ya mamlaka ya juu sana, mpaka malaika anasema walaaniwe wakiongea kinyume cha niliyoongea mimi Paulo. Lakini katika Wakorinto pia anasema kwamba mimi ni mkuu wa wajenzi. Kila mtu anayeangalia, anayejenga angalie ajengavyo. Yesu ni jiwe kuu la pembeni, lakini Paulo anasema ni mkandarasi mkuu. Hujua ni maneno kama ni magumu hivi ya kufuru. Manake Paulo anamjenga mpaka Yesu. Yeye ni mkuu wa wajenzi. Biblia, wahubiri na watu wa Mungu walitumia maneno magumu makubwa kuliko nayo yatumia. Sema tofauti, aina ya kuongea kwangu inasukumwa na haki, inasukumwa na nia njema, inasukumwa na maisha ya mtu asiye na hila juu ya ubinadamu wa mwanadamu, tofauti na wahubiri wenu ambao kwa kipande kubwa husukumwa na kuangalia ni kwa kiasi gani atapata nini kwako, atanufaikaje kupitia wewe ama kundi fulani atakayojipendekeza kwao. Mimi si wa aina hiyo. Nimetoa tahadhari ya kutosha. Rudia kusikiliza haya niliyoyasema, lakini vinginevyo najua sikio la mbuzi husikia likiwa kwenye sufuria. Kubwa tu nimekwambia, huenda mimi ni mchungaji wa mchungaji wako unayemheshimu. Huenda mimi ni mchungaji wa bosi wako unayemheshimu kwa namna moja ama nyingine. Huenda mimi ni mchungaji wa kundi kubwa utakalolitegemea kwa malengo fulani, na hilo kundi litakuwa likiona, litajua utakalolifanyia. Leo sijataja majina moja kwa moja ya walioonyesha wazi wazi kutekeleza na kusimamia amri ama maelekezo ya kunihangaisha ama kunitesa, tena kwa jeuri na kwa kiburi. Huko mbele nitakuja kuyataja, lakini pia huenda nitakuja kutaja pongezi za waliohusika kuniheshimu, kutafuta kila njia nisiumie, nisiumizwe, ili hali wakijua mtu wa Mungu huyu ni mwenye haki, hana kosa, hana hatia. Usinitukane tafadhali, wala usitumike kuniumiza kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu